Mtazamaji wa KHD Online TV, kumbuka hii ni Patashika ni Kushike ya viongozi mbalimbali wa serikali ambao hii leo wamekusudia kufanya mkutano maalumu na wananchi wao ili kuja kusikiliza kero mbalimbali pamoja na changamoto ili kuweza kuzitatua. Hapa tutazungumza ama watazungumza viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya ya Magharibi Bibi Hamida, kadhalika RPC kamanda mkoa mjini Magharibi Richard Tadai Mchomvu, kadhalika viongozi mbalimbali, lakini pia watapata fursa ya kusikilizwa changamoto mbalimbali wananchi wa shehia mbalimbali katika eneo hili la Magharibi B. Mimi ni Ibrahim Burhan, hii ni KHD Online TV. Endelea kusalia nasi.
Nataka kusema sisi polisi jamii, kwanza ofisi hatuna, na la pili ndio maana uhalifu mtaani kwetu unatokea mara kwa mara, na vile vile unaweza ukamchukua mtu, umekuja kuamshwa kwako usiku, unamchukua mtu unakwenda mashine ya maji. Kuna askari wengine wanaturejesha nyuma, anakufukuza naye. Leo lilikaa siku nyingi sana hilo swala. Kamanda wetu Ali anajitahidi sana, na kama tutapata mwingine kama kamanda Ali pale mashine ya maji, basi mambo yatakuwa mazuri. Mimi nilipewa malalamiko kabla kamanda Ali kenda kozi, alikuwepo Yusuf askari mwingine pale alikabidhiwa. Kesi zilikuwa zinakuja kwangu, watu wanakwambia yule amsikilizi mtu, bora kamanda Ali arudi. Lakini kama tutapata kama kamanda Ali, mambo yatakuwa mazuri. Na vile vile polisi jamii ofisi haina, japo mimi siarifu siku hizi katika shughuli za doria wala nini, lakini kesi nyingi ziko hapo, wazee wanakuja hapo, watoto wao wameshindwa, wanakuja hapo na wanachukua, mimi napeleka mashine ya maji, lakini tunavunjwa moyo.
Kikundi cha ulinzi shirikishi Pangawe kilikuwa na Abdalla Juma Mtumweni ambaye ni sheha mstaafu. Alikuwa anatulea, anatuenzi, anatutunza na anatuthamini. Lakini baada ya kuondoka Abdalla Juma Mtumweni akaacha, alimkabidhi sheha wa shehia mstaafu, kwa sababu sheha huyu ndiye aliyekuwa ameongoza kijiti. Lakini tulichoshangaa, baada ya kuacha tu sheha mstaafu, polisi jamii imeanza kuhengi. Tulitoa ushauri kwa sababu sheha wa shehia Pangawe Abdalla Juma Mtumweni alostaafu alikuwa ana rai ya kupita kila shehia, kila zoni ili kukitambulisha kikundi cha ulinzi shirikishi pamoja na askari shirikishi. Lakini mpaka ameondoka, wakati anajitambulisha sheha ambaye ameingia katika madaraka, naye vile vile tulimpa rai hiyo. Lakini tunachosikitika, tulikuwa tunapewa taarifa na manaibu, sio yeye sheha. Hili linatusikitisha sana, linatuhuzunisha sana, kwa sababu kikundi cha ulinzi shirikishi tumekitoa mbali sana toka idara ya polisi mkoa wa Kusini Mwera.
Mheshimiwa, imagine ikitokezea huyu mtu kapigwa mapanga, yani wakati wa usiku, na tayari uthibitisho wa kwanza unaonekana katika mwili wake kama huyu mtu kajeruhiwa. Je, kunahitajika tena ushahidi ambao utapelekea yule mtu mpaka atafungwa mahakamani? Na kama utahitajika tena huo ushahidi, je, watumike mashahidi wangapi? Na hapo mashahidi sasa watapatikana vipi na huyu mtu kapigwa wakati wa usiku?
Na jirani yangu pale shimo lake linatoka maji machafu ya choo. Tushaenda manispaa alijawa lolote. Mwisho wa habari anasema wameshindwa manispaa, mje mniweze nyie. Maji chini ya mlango, watoto wakitoka nje wanachezea maji machafu. Wakitoka wapi? Juzi tumeenda tena manispaa, hakuna lililokuwa, hawajaja mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi tushachoka tena, tushachoka hasa na maji machafu tulokuwa nayo chini ya mlango.
Za ubakaji. Hizi kesi hizi alobakwa utasikia na miaka 17, 16 mpaka 18 kabakwa huyo. Ushanifahamu? Kabakwa kachukuliwa kutoka Fuoni labda kapelekwa Tunguu huko, katoka huku kwao. Kaenda mpaka Tunguu kaenda kubakwa. Sasa uthibitisho ushathibitika kama kabakwa. Mwenzake yule anahukumiwa miaka 20 mpaka 25, lakini yeye anakuwa yuko huru. Kama anasoma anaendelea kusoma, kama yuko kwao anaendelea kupika, aje mchumba mwingine amuoe. Mwenzake akitoka ana miaka 50 au 60. Jamani, hilo litizameni kwa umakini sana.
Ni kweli vijana wetu takribani Kila mmoja akili zake zinamtosha yeye mwenyewe. Ushafahamu eh? Na vijana matokeo wanapoyafanya wanafanya majira ya usiku mkubwa sana kuanzia saa 9. Sasa ningeomba doria yenu katika jeshi la polisi muzidi kuifanya katika mida kama hiyo, kwa sababu mimi ni mtu wa usiku sana. Kazi zangu mimi nakuwa mara nyingi ni kutoka usiku. Na watu nakuwa nakumbana nao sana mimi. Lakini tu kwa uzee wangu wanakuwa wananiwekea kitu kama heshima tu fulani. Lakini si mara moja si mara mbili nishakumbana nao, na pia bado wakaniambia mwacheni huyu mzee huyu, wakaniacha.
Magombe mheshimiwa amezidi, wanahatarisha maisha ya watu na watoto. Ni hayo tu mheshimiwa.
Nataka niwaambie hiyo ni kitu kibaya, na hawa askari wote mnaowaona wanalipwa mishahara kwa sababu yenu nyinyi, kodi yenu. Na tushatoa maelekezo kwamba mwananchi akifika kituo cha polisi akipewa jibu ambalo halitaki, vituo vyote kama unaona pale mbele kuna ubao una namba pale, zile namba zimetaja cheo cha mtu mpaka ya IGP iko pale. Wewe chukua namba yote pale, piga simu, usiondoke. Chukua hiyo namba, piga simu, subiri hapo hapo. Sasa mimi niko kituo fulani, nimetoa taarifa yangu, nimepewa jibu hili na hili. Wewe unayepiga atakwambia tulia hapo hapo, utapata majibu hapo hapo. Hivyo vituo viko kwa ajili yenu, mna haki ya kufika. Kama una wasiwasi, kuna jambo ulielewi, nenda kituo cha polisi. Ukipewa jibu, kuna vibao pale, piga simu, utapata msaada hapo hapo. Yule inspector aliyekuwa pale wakati huyo aliyuko likizo, tumemtoa pale, tumempeleka Field Force, ameenda kujifunza kutokana na malalamiko yenu. Yuko Field Force hivi ninavyoongea hapa, anafanya mafunzo kule na ataendelea kukaa Field Force. Kwa sababu kule hakuna wananchi, kule kuna silaha, SMG na malindo. Kwa hiyo yuko kule anashughulika na vifaa, shughuliki na watu. Kama mtu anafanya uhalifu alafu wewe unamtetea yule anayefanyiwa uhalifu au unajitetea wewe mwenyewe, RPC anaweza kukamata. Nataka niwahakikishie hawa wabunge wametengeneza sheria nzuri kabisa za kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama. Iko sheria ambayo una haki ya kujitetea. Una haki ya kujitetea kama na una haki ya kumtetea mtu mwingine, na pia una haki ya kutetea mali yako. Mazingira hivyo yakitokea, hutafanywa lolote. Sana sana utapewa pongezi na kuonyeshwa kwamba unafanya kazi ya maana na utapewa zawadi. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wananchi hapa, wanajua, yaani pale ambapo mtatetea mali zenu, mtatetea uhai wenu, mtatetea uhai wa mtu mwingine, mtatetea mali ya mtu mwingine bila kutumia nguvu za ajabu, hutafanywa chochote. Utapongezwa na ni haki yako kisheria. Kwa hiyo msio na wasiwasi, msiache watu wakakatwa mapanga, mnaona. Maana kuna mmoja amesema nyinyi ni waoga, na ni kweli ni waoga. Hilo nina uhakika. Kati ya vitu ambavyo kwake ni kipaumbele ni maisha ya Wazanzibari, usalama wao, haki zao, taratibu zao, waishi kwa haki. Na mimi niko njia hiyo hiyo. Kwa hiyo nataka niwaambie, mkituonyesha ushirikiano, mshaonyesha hivi vikundi vyenu vinafanya vizuri. Ndio maana wahalifu wote wanaofanya uhalifu kwenu wanajulikana na wanakamatwa. Shida yenu ni hii ya muhali ya kwenda kuomba kuondoa kesi, kuzogoana, mtu akishughulika na mhalifu. Yaani mkiacha hilo tu, mbona hapa wahalifu wataisha?
Ni lalamiko kubwa kwamba mtu anatendewa, mwingine anafungwa miaka 30, mwingine anarudi anaendelea kuishi, na mara nyingi unakuta pengine walikubaliana. Hiyo ni hoja kubwa sana na ajenda ambayo ipo. Utakuta kuna hoja watu wanasema mtoto wa miaka 15, 16 kwa sasa ni mtu mkubwa, anamiliki simu, ana hiari ya kimapenzi, lakini akiguswa mtu anaenda jela miaka 30, yeye anabaki na atafunga mwingine tena. Hiyo ni ajenda kubwa, iko kwenye mzunguko. Waheshimiwa wabunge wako hapa, wawakilishi wako hapa, na bado inafanyiwa kazi. Siku za mbeleni bado ziko mamlaka nyingi sana ambazo zinapaswa kupitiwa kuona kama sheria hii inaweza ikabadilishwa.
Bahati mbaya leo afisa utamaduni hapa hayupo, lakini vibali ni lazima viombwe na mtu aeleze mapema hicho kibali cha mziki anakwenda kupiga mziki huo wapi, na mazingira yanaangaliwa. Haielekei kwamba chini ya msikiti hata kama mchana ukatoe kibali, kwa sababu wakati mwingine watu wapo. Kwa hiyo hili liko mikononi mwetu masheha, tuendelee kulisimamia, na endapo litakuwa vibali vinatolewa na mziki unaendelea nyakati zote, njooni mripoti ofisi ya mkuu wa wilaya. Hilo tutalichukulia hatua kwa sababu ni jukumu letu. Lakini hili la majirani, nimeshahukumu kesi nyingi sana kwenye shehia hizi. Humu kuna watu wana ugomvi wao, basi tena ndo rusha roho kutwa.
Lakini masheha mnayo mamlaka ya kumuondoa mtu kwenye shehia anayefanya hivyo. Mbona kwengine mnafanya? Haiwezekani kweli kwamba mtu toka asubuhi kasha utajijua, utajijua, utajijua. Hata alokuwa haoni kama ni yeye atajua ni yeye anayeambiwa hivyo. Hili ni tatizo, tujirekebishe huko kina mama wenzangu, haya ya kwetu. Hakuna mwanamume anayeweka nyimbo pale ya kumrusha roho mwingine. Haya ni ya kwetu wanawake, na tujirekebishe nayo, kwa sababu unavunja sheria. Kusababisha makelele ni usumbufu pia.
Mtazamaji wa KHD Online TV, nini maoni yako kupitia mikutano ama mikusanyiko ya viongozi mbalimbali na wananchi wao kama hivi? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ibrahim Burhan, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.